Jana nilikuwa Kusini, lakini nimeshangaa mapenzi makubwa sana wenzetu nchi ya Tanzania walionayo kwa Rais Magufuli. Ukimtamka Magufuli nje ya mipaka ya Tanzania, wanampokea kwa mikono miwili na shangwe kubwa sana. Nafikiri wengine jana mmejionea wakati Mheshimiwa Rais anaingia katika viwanja vile vya Victoria pale, alipokelewa kwa shangwe kubwa kuliko rais mwingine yoyote ambaye aliingia pale uwanjani. Sasa huu ni uthibitisho wa kwamba nje ya mipaka ya Tanzania watu wanaiona kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Sasa sisi tulioko Tanzania, naamini macho yetu yanapaswa yaone vizuri zaidi, lakini ninyi ndugu zangu madiwani mnaona vizuri zaidi. Asanteni, karibuni sana, tutashirikiana nanyi kwenye kuijenga nchi yetu. Sehemu yangu nyingine ya pongezi kipekee kabisa, nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa UVCCM wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Musa Kilakala. Mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa vijana na nimewahi kuona uongozi wa watu wengi sana. Pia nataka niseme hili kwa dhati ya moyo wangu kabisa, mambo mazuri sharti yaigwe. Mlichokifanya UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, kama kuna mikoa mingine wanaona aibu kwa sababu Dar es Salaam imeanzisha, mimi nawaomba wachukue mfano huu mzuri. Hii kuifanya Tanzania kuwa ya kijani isiishie Dar es Salaam tu, iende nchi nzima. Hongereni sana uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi. Mwanzoni wakati nasikia Dar es Salaam ya kijani, soma vizuri, nilikuwa najua mnapanda miti mwanzoni, nilikuwa najua mnapanda miti, lakini kumbe ni neno lenye falsafa kubwa sana. Mnawaambia wana CCM wote nchi nzima, sehemu uliopo ikijanishe sehemu yako. Kwa nini wa Dar es Salaam mmetupa leo msemo? Ndio maana sema nikashangaa kama mikoa mingine wataona aibu kuiga mfano mzuri wa mkoa wa Dar es Salaam. Hongereni sana Dar es Salaam. Mwenyekiti, kiongozi yoyote huwa anapimwa kwa maono yake. Kiongozi yoyote. Mkoa wa Dar es Salaam umejipambanua kuwa na viongozi wenye maono ambao nawaamini kabisa kwamba wataisaidia kuipeleka mbele jumuiya yetu ya vijana na kuifanya jumuiya yenye kutoa mchango mkubwa katika kupatia ushindi chama chetu na kuiondoa jumuiya ya umoja wa vijana kuwa jumuiya ya vijana yetu. Naamini kabisa kupitia chini ya uongozi wako mwenyekiti, utaendelea kufanya kazi hii nzuri. Kipekee kabisa tunapongeza sana Ubungo. Kuwepo Kinondoni, na Kinondoni huko hapa kuona, lakini nimeyaona ya Ubungo na yasema ambayo nimeyaona. Nimefurahi sana leo Ubungo. Ubungo mmenirudisha katika UVCCM ambayo nilikuwa naifahamu ya miaka mingi. Shamra shamra za vijana, lakini sio vijana tu, kwa kina baba na kina mama. Sasa nilikuwa najiuliza, hivi ilikuwaje majimbo haya yakaenda Chadema? Yaani ukiangalia wana CCM mlioko hapa, ari zenu, nguvu zenu na utayari wenu, bado naendelea kujiuliza ilikuwaje majimbo haya tukayapoteza. Lakini najua sababu. Sababu kubwa ni ubinafsi wetu sisi wana CCM. Hiyo ndio sababu yetu kubwa iliyofanya tushinde. Lakini chama chetu sio cha kushindwa kwa aina ya watu tulionao kama hao. Ndugu zangu wanachama wa CCM wa Ubungo, mimi naamini kabisa mwaka 2015 yaliyotokea yalitokea, lakini hatuna sababu kuyarudia yaliyotokea, na ninyi ndio mna uwezo wa kuifanya.
Mengi yanayofanyika, majimbo haya ya Ubungo na Kibamba kuwa chini ya upinzani. Ni aibu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini umeingia mwaka 2017, ukuwepo, umeingia sasa wewe na timu yako, na jaribio la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa ni mwaka huu na mwaka 2020. Heshima yenu wana CCM wa Ubungo sio kuvaa mashati ya kijani na kupendeza na kofia. Heshima yenu ni kama chama kitarejesha majimbo haya, kitarejesha mitaa iliyobaki, chama kitashika dola, chama kitaendelea kushinda. Hiyo ndio heshima yenu. Ndugu mwenyekiti, mzee wangu, mzee Mgonja, mimi nakuamini sana. Unaye kijana hapo Edwin Mrema, unaye katibu ndugu Silvester Nyerere, namfahamu, tumetoka naye CCM, na ndio maana nilianza kuona shamra shamra hizi nikajua tayari kuna watu. Naombeni mumpe ushirikiano. Ni kati ya vijana wachache wenye weledi na ambao wanaifahamu kazi yao, na ndio maana alipata nafasi ya kuja kuhudumu katika eneo hili. Kama alivyosema mwenyekiti, Dar es Salaam ni eneo la kimkakati, ndio ni mkoa, lakini mkoa pia lazima tukubali. Dar es Salaam hapa ndio sura ya kwanza ya nchi kweli. Na ninyi mkiona mmepata heshima ya kuwa viongozi katika mkoa wa Dar es Salaam, ni heshima kubwa. Ukigombania nafasi ya tawi Dar es Salaam, ndio wilaya mpaka mkoa katika mikoa yetu mingine, sio jambo dogo. Mkoa huu una changamoto, unahitaji watu.